Moja ya kitu ambacho wanasimba wengi huwa wanakilalamikia sana ni kuhusiana na eneo la namba 9. Simba wamekosa mbadala. Unaweza kusema mbadala, tumesema wamekosa tu mchezaji namba 9 ambaye anaweza kuiongoza kikosi cha Simba.
Mi nadhani kwanza sajili zishafungwa. Sajili zishafungwa na Simba tumesajili wachezaji ambao nadhani mapendekezo makubwa ni ya mwalimu Steve Barker. Na mwalimu yeye ndo ana mifumo yake anayejua. Mimi kwa muda mfupi nimemsoma mwalimu anatumia sana mawings wa pembeni. Yaani namba 7 na namba 11. Naona kama yeye ndo key yake zaidi. Hata kama namba 9 inahitajika, lakini naona anatumia sana mawinga. Ndio maana kwenye timu yetu kuna mawinga kama mawinga 6 au mawinga 5 ambao wao mawinga moto wao sio moto mdogo. Kwa hiyo namba 9 yupo Ibrahim Doumbia. Namba 9 tumeona amemsajili Ismail Mgunda. Lakini namba 9 hiyo hiyo anakuja tena Elie Mpanzu ambao ni winga lakini anacheza namba 9 vizuri. Yes, kwa hiyo mimi kwa upande wangu sioni sana tatizo. Shida inakuja sehemu moja tu kwamba mashabiki wa klabu ya Simba wanafananisha timu yao na timu nyingine. Yaani hili ndio tatizo ambalo linalotuumiza zaidi. Na hiyo timu wanaifananisha timu ambayo ikipata matokeo ya goli fulani wanataka na Simba nao wapate matokeo hayo. Sio kweli. Simba ni klabu ina falsafa ya mpira staili ya peke yake ambayo wao wenyewe wanayo, na timu nyingine nao wana falsafa yao. Sajili ya klabu ya Simba sio sajili ya klabu nyingine. Inawezekana klabu nyingine isajili mchezaji mwingine, msajili huyu na Simba mtake kusajili huyo huyo. Huo sio mpira. Huo sio mpira. Wachezaji wako klabu ya Simba ndio wenye thamani ya kuchezea klabu ya Simba. Wachezaji waliokuwa kwenye klabu nyingine wana thamani ya klabu yao waliokuwa nayo. Sasa mimi kwa upande fulani kweli mpaka sasa hivi tumecheza mechi 3, tuna magoli 6. Tumeruhusu magoli mawili, tumefunga goli 6, lakini hatujapoteza mchezo wowote. Kwa upande wangu mimi kimpira, mimi naona timu yetu bado iko vizuri.
Kwa michezo mitatu ambayo umeitizama na Simba akifanikiwa kukusanya alama 9, mapungufu yapo sehemu gani labda? Ukitoa neno namba 9 ambalo tumelizungumza.
Mimi kwa upande wangu sijaona mapungufu. Kwa sababu mechi zote ukiangalia Simba tumeprocess mpira vizuri na tumetengeneza nafasi nyingi. Tumefunga magoli. Goli sio moja, hamna mechi tuliofunga goli moja. Tumefunga goli zaidi ya goli moja. Kwa hiyo kwa upande fulani mimi naweza nikasema bado timu yetu bado haijafanya vibaya. Lakini kwa sababu ligi inazidi kuendelea na mechi ndio kwanza tumecheza mechi 3. Tena mechi zenyewe nje ya Dar es Salaam. Yaani tumecheza mkoani. Na katika mikoa tulioenda msimu jana nadhani msimu juzi hatukupata matokeo kuna baadhi ya sehemu. Kwa hiyo tumepata matokeo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona timu yetu bado iko vizuri na malengo yetu yanaenda vizuri, na uhakika kadri muda unavyozidi kwenda na siku zinavyozidi kwenda wachezaji wetu wataenda kulikava vizuri, lakini kuna vitu tu ambavyo nadhani vinatengenezwa. Msimu jana ulioisha tumelalamikia sana waamuzi. Waamuzi. Tumeona wamekuja na staili nyingine ya video support. Video support yani sio kitu kibaya, lakini kinaenda katika ubaya kwa sababu kuna watu wanatengeneza mazingira kuonekana Simba tulikuwa tunalalamika, kumbe sisi na ndio tulikuwa tunafanya makosa zaidi. Si umeelewa? Yaani video support ambayo iliyowekwa ile imekuja kutuumiza Simba. Sikatai matokeo ambayo yaliyojitokeza. Kuna makosa mengine yanaonekana kwamba mtu hata kama hukumu akipewa mtu anaridhia. Lakini kuna makosa wanaenda kuyahukumu kwa sababu ionekane Simba kila mechi lazima ahukumiwe kwa kadi nyekundu. Kuna makosa mengine ya kustahili kadi nyekundu.
Kweli Shabani?
Kama kwenye mpira ukigusana na mtu tu ni kadi nyekundu, basi mpira huo duniani hakuna. Ndio maana naona kwetu sisi Simba
Unaona mimi kwenye zile kadi tatu kuna baadhi ya kadi mmehujumiwa.
kadi moja ya Mligo sio kadi sahihi. Sio kadi sahihi. Wenyewe kitaalamu wanasema ukienda kukaba ukafanikiwa kugusa mpira, lengo lako kugusa mpira, ikitokea dharura ukamgusa mchezaji alokuwepo, haiwezi kuwa faulu ya straight red card ya moja kwa moja nyekundu. Kuna maonyo, ndio maana kuna kadi hizo mbili. Sheria za kabla ya kadi, kwanza kuna kumuonya mtu kwa mdomo, kuna kadi ya njano, pigo la mwisho ni kadi nyekundu.
Mligo moja kwa moja kaenda kupewa kadi nyekundu, ionekane kila mechi sisi tunapewa kadi. Lakini ukiangalia jinsi ule mpira ulivyo, Mligo kaugusa ule mpira, ndio maana kaupoteza mwelekeo. Ina maana lengo lake alikuwa kucheza rafu. Lengo lake lilikuwa kwenda kucheza ule mpira, lakini kwa sababu waamuzi washapewa maelekezo kwamba Simba mwaka jana walilalamika sana, mwaka huu tutawakomesha, wanatukomesha.
Kwani Shabani, unaamini ya kwamba waamuzi wanapata maelekezo kama wanavyosema baadhi ya watu wengine?
Wanapewa maelekezo waamuzi. Wanachezesha kwa maelekezo. Kama wangekuwa sio maelekezo, kwa utaratibu ulivyo, mechi yetu dhidi ya Yanga iliyochezwa Zanzibar, Peter Shalulile kainua 6 zimeonesha njumu za juu za chini meno, kaenda kampiga mchezaji wetu kichwani. Kuna hatua ilichukuliwa? Video support haikuwepo? Ilikuwepo eh? Mechi yetu ya Simba, sawa eh? Zote tukio dogo tu video support ina refa anakimbilia
Pengine umakini umeboreshwa zaidi kwenye ligi
kwa sababu ya Simba Sports Club.
Kwani timu zingine mbona nazo zinapata kadi?
Hapana, Simba ndo mechi zetu zinaangaliwa kuliko.
Azam pia kapata kadi nyekundu.
Amepata, lakini mechi zetu angalia mechi za Simba zinaangaliwa kuliko timu nyingine yoyote. Juzi Yanga tena na Coast, Ibrahim Bacca kampiga mchezaji wa Coast pajani bila mpira. Refa alienda kuangalia video support. Alitoa adhabu. Sababu gani? Matukio mawili yale yamefanana. Mechi yetu ambayo video support imetumika Zanzibar, Simba dhidi ya Yanga, Peter Shalulile kainua mguu kampiga mchezaji wetu mguu wa kichwa. Mwamuzi Arajiga alienda kuangalia hiyo video support au video support ilikuwa itumiki. Lakini mbona mechi yetu dhidi ya Pamba, mchezaji Simfuko kashamgusa, kalala chini, mpira umechezwa zaidi ya dakika 2. Baada ya lile tukio mchezaji wa Pamba bado kalala chini. Baada ya mpira kutoka nje tu, mwamuzi moja kwa moja, kitu cha kwanza mimi nilivyojua, ataenda kumwangalia mchezaji kwa afya ya mchezaji. Moja kwa moja akakimbilia kwenye video support na kafunika, kaweka penalty. Sijui umeelewa. Sasa kama kwenye mechi hairuhusiwi kugusana, basi tunataka haki itendeke.
Kigana mbona itaka
Tuone ikitendeka. Mbona vilabu vingine hawapewi? Kwa mfano Tatu Malogo, mechi ya Kagera Sugar dhidi ya Singida Black Star, mshambuliaji wa Singida Black Star kampiga mchezaji wa Kagera Sugar kwenye penalty box na mpaka kapasuka na damu imetoka. Video support haikuangaliwa. Mechi imeisha, Tatu Malogo hakutoa adhabu. Baada ya mechi kuisha, kamati ndio imeenda kumwadhibu mchezaji. Je, chukulia we action. Ibrahim Jabal amepeleka kipepsi akikumfika mchezaji,
Dhamira
dhamira peke yake imemhukumu red card. Mchezaji ambaye kaenda kaataki moja kwa moja mpaka mtu damu zimetoka kupewa kadi. Unajifunza nini hapa? Unajifunza nini hapa? Ndio maana tunasema hatulalamiki hiyo kitu, lakini tuone haki ikitendeka kwa vilabu vyote. Haiwezekani uone klabu yetu ndio onekana wachezaji wetu hawana discipline, sio kweli. Makosa mengine ya kutengenezwa kabla Ibrahim Jabali hajafanya lile tukio, kuna tukio kafanyiwa, na baada ya tukio lile, wakati mwamuzi amefika, wachezaji wamekusanyika, kuna kitu kafanyiwa Ibrahim Jabali. Kuna mtu kazungumza,
kitu gani?
kuna mtu kaenda kampiga kipepsi Jabali. Kwani si tunaona? Kuna mtu kasema, watu sio wamenyamaza kimya. Lakini kwa nini inakuwa video support zinatumiza Simba tu? Hatulalamiki kwa sababu tunataka haki itendeke, tuone haki ikitendeka. Kwa klabu yoyote ambayo iko katika sheria 17 tuone ile haki ikitendeka. Lakini kwa kusema kweli, kadi dhidi ya Mligo sijaona viongozi wangu wakilalamika. Mimi sijaona.
Ile kauli ya Magoli ya kwamba wataniandikia barua
Alisema kabla ya kadi ya Mligo.
umeionaje?
Mimi naiona ni sahihi kwa sababu kwenye mpira kwenda kugusana au kwenda kumkaba mtu kwa kutumia nguvu fulani, hivyo vitu vipo. Ndio maana nikakwambia katika mpira kuna sheria tatu. Kadi nyekundu ni ya mwisho. Kwanza onyo, pili kadi ya njano, inategemea na rafu, ya tatu kabisa ni kadi nyekundu. Ukicheza rafu mbaya zaidi ndio unaweza ukapewa nyekundu.